Wallahi ningekwenda moja kwa moja nikaenda mmaliza Muhammad. Anazungumza haya akiwa watu wangapi? Wawili, yeye na nani? Na Safwan. Anasema lau kama si madeni nilionayo, madeni ya watu na watoto ambao ndio wanitegemea mimi, ningekwenda moja kwa moja mpaka Madina nikaenda mmaliza Muhammad. Safwan anamwambia, ikiwa hofu yako ni hiyo, si tatizo, mimi nakuunga mkono kwa hilo. Madeni yako nitayasimamia, madeni yako mimi nitayasimamia, nijue nani na nani anayekudai na anakudai nini, mimi nitasimamia madeni yako, na watoto wako nitawasimamia, nitawakusanya na familia yangu na watoto wangu, kile kitakachopatikana ndio watu watakula. Ikiwa hofu yako ni hiyo, basi hakuna shaka, hakuna tatizo. Hiyo funga safari uende mpaka Madina ukamalizane na Muhammad, watoto wako walete kwangu, nitawasimamia na madeni yako mimi nitayalipa. Umair ibn Wahab alifunga safari, aliandaa farasi wake moja kwa moja mpaka Madina. Kuingia Madina, akafika mpaka msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume yuko msikitini, nje kuna kina Umar na masahaba wengine wamekaa wazungumza, na wao vile vile mazungumzo yao wanazungumzia kuhusu Badr, namna ilivyokuwa. Umair alifika kule, Umar kuangalia kwa mbali anamuona Umair bin Wahab washuka kwenye farasi. Pale pale Umar alisimama akasema, hadha alkalbu wallahi ma jaa illa bisharri, mbwa huyu, mbwa amekuja huyu, wallahi hakuja huyu ila amekuja kwa lengo la shari, huyu hakuja na kheri huyu, kwa sababu wanamjua, ni watu wanajuana, ni watu wa Makka, na Umar naye pia watu wa Makka, ni watu wanajuana. Huyu hakuja ila amekuja kwa shari. Pale pale akaenda moja kwa moja kwa Mtume kwenda kutoa habari kwamba jaa Umar wa fi unuqihi sayfun wa ma jaa illa li sharrin ya Rasulullah. Amekuja Umair bin Wahabi na amebeba upanga kwenye shingo yake, ameweka mshika upanga, na wallahi ya Rasulullah hakuja ila amekuja kwa shari Umair. Mtume anamwambia Umar, nendeni mkamshike.